Kuna msemo fulani wa Kiswahili unasemaga kwamba maskini hana kiapo. Maana yake ni kwamba maskini anaweza kabadilisha maamuzi muda wowote as long as anaona kwamba jambo hilo linaweza kumuokoa hapo alipo. Ukiwa tajiri unaweza ukasema kitu ukala kiapo kwa sababu unajitegemea kwenye vitu vingi sana. Bwana, unakula kiapo cha kitu fulani alafu unakutana na situation kwamba ili ufanikiwe jambo fulani lazima ukifanye kile kitu ambacho wewe ulikula kiapo kuto kukifanya. Sasa Haji Manara siku kadhaa zilizopita aliapa kwamba hawezi kuingia kwenye ndoa kwa haraka haraka hivyo, yani kama vile ambavyo watu wanavyodhania, kwa sababu wameanza kumtaja kuwa katika huba zito na ZEYLISA ambaye aliwahi kuwa mke wa Dulla Makabila. Sasa kumekuwa na ukaribu wa kupitiliza sana kati ya Haji Manara na ZEYLISA. Watu wakahisi kwamba pengine Haji Manara anajitengenezea mazingira ya kumuoa huyu mwanamke. Na kuna siku Haji Manara alikuwa ameandika ujumbe kupitia Instagram account yake akasema kwamba haiwezi kuwa rahisi yeye kuingia kwenye ndoa kwa sasa kwa sababu ameshagongwa na majoka mengi sana, majoka mengi sana amemgonga, hivyo yuko aware sana inapokuja kwenye swala zima la ndoa. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram Haji Manara ameposti picha za ZEYLISA, of course picha fulani, slide, picha nyingi kaziposti hapa kupitia Instagram account yake, na akaandika kwamba nimeamini kweli maskini hatuna viapo, afa akamtagi ZEYLISA. So watu wamehusisha kauli hii ya Haji Manara is like ameshindwa sasa, anaona kabisa ile kauli yake ya kusema kwamba hawezi kuingia kwenye ndoa haraka inaweza ikawa na mtihani sana, hivyo tutegemee chochote kutoka kwa Haji Manara. Inabidi arasimishe pengine ili mambo yaende poa, kwa sababu mwenyewe nakwambia kwamba mimi siwezi kuendelea kuzini na wanawake, nikitaka kuoa mtu nitamuoa, tukiachana tumeachana. Umeelewa? Kwa hiyo pengine ile kauli yake ambayo amesema kwamba hawezi kuingia kwenye ndoa kwa haraka hivyo kutokana na kugongwa na majoka mengi ikavunjika, kwa sababu anaona kabisa dalili za kuingia kwenye ndoa na huyu mrembo anayefahamika kwa jina la ZEYLISA. By the way, baada ya Haji Manara kuposti picha hizo za ZEYLISA, ZEYLISA amepita pia hapa amecomment kupitia posti hii ya Haji Manara na kuandika kwamba haya, wamekufanyaje tena huko kaka yangu, nitawashughulikia chap. Afa akamtag Haji Manara. Haji naye akapita akamjibu hapa ZEYLISA, waja wananing'ang'ania nifanye finishing kwako. Inakuja inakataa, inakuja inakataa, tumalize biashara kweli, tuwakomoe waja. Hizi ni dalili tosha kwamba Haji Manara beki hazikabi kwa ZEYLISA. Drop comment yako hapa chini. Penzi la Haji Manara litadumu jamani, au ndio yale anasema? Of course yeye mwenyewe amesema juzi kati kwamba amekuwa ni mtu wa kutengeneza trends na nini na nini na nini, mambo mengine anafanya na kwa tu ni story na wala sio kweli. Drop comment yako hapa chini. Wewe unaonaje kapo hii, unaipenda au ndio yale yale ya